Jinsi ambavyo wameondoka wakasema kwamba usajili wa Jose Miquissone umelizima kabisa tamasha la wiki ya Mwananchi. Yale yalikuwa ni matarajio makubwa, na kuna baadhi ya watu waliogopa kwa sababu ukiangalia Simba ile on paper, sasa unakutana na Luis Miquissone, Moses Phiri, Baleke, Clatous Chota Chama, lazima uogope hao watu kwa sababu ukiangalia na wachezaji ambao wote wananyumbulika, wote wanajua kufunga, wote wanajua kuassist, wote wana kasi, lazima uhofie. Na kweli watu wakasema kwamba Simba itakuwa ni tishio, lakini badala ya hapo kila kitu kiliweza kubadilika. Na Luis Jose Miquissone baada tu ya kuanza ile mwanzoni, watu wakaona future yake itakuwa ni ngumu, kwa sababu waliamini kwamba ni mchezaji ambaye alistahili kupata muda, lakini muda alipewa. Watu kuna kipindi wakaanza kumpumzisha kwa sababu jua alianza kwenye michuano ya Super nini ile Super League, watu wakasema bwana ni mtu ambaye anastahili kupata nafasi zaidi ya kuweza kukava vizuri, kwa sababu pia alionekana ni mtu ambaye ni kibonge. Kwa watu walitaka apunguze weight, aje ya nanili apate consistency ya nanili ya kucheza ili aweze kurejea katika ubora wake, lakini vyote hivyo alivipata. Kwa hiyo ukiniambia kwamba Luis Miquissone hakupewa muda, bado mimi nakataa. Muda aliopewa ulikuwa unatosha kuwashawishi nani makocha, na bahati nzuri makocha watatu tofauti wamekuwepo Simba, Robertson, Benchika, Mgunda, bado yule Kadena, Matola, wote hao ina maana kweli walishindwa kunanili kumpatia nafasi, na wote walimpa nafasi akacheza. Kile ambacho unachopewa unapopata nafasi kuanzia dakika 40 au dakika 30 zinatosha kwa mchezaji kumshawishi mwalimu kuweza kumweka katika project yako. Pengine hata kama hautaanza vizuri, lakini mwalimu anaona kama kuna kitu atakuja kukifanya. Lakini kwa Luis Miquissone haikutokea. Bao moja sikalifunga tu kwenye Mapinduzi, kwenye ligi umeona jinsi ambavyo alikuwa anapata nafasi, lakini alikuwa anachemka. Kwa hiyo Luis Miquissone alikuwa anastahili kuachwa.
Saido Ntibazonkiza naye tumeona amepewa thank you, ndo thank you ya kwanza ya Simba. Top scorer msimu uliopita, lakini mmoja wa wachezaji ambao wametuonyesha kiwango kizuri kwenye msimu huu uliomalizika. Simba walikuwa sawa kumwacha Saido Ntibazonkiza?
Unajua kwa Saido Ntibazonkiza ni tofauti na mtu kama Luis Miquissone. Unapokuja kwenye namba za Saido zina kidogo zenyewe zinaweza zikakufanya mtu ukawa na wasiwasi, lakini hatujui Simba wamekuwa na jeuri ipi ya kuacha wachezaji kama Saido, mtu kama Luis Miquissone. Pengine kuna usajili wa maana wanakuja kuufanya na ndio maana wamewaruhusu wachezaji kama hao. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunaweza tukawahukumu Simba au tunaweza tukamhukumu Saido Ntibazonkiza, labda pengine tukasema bwana Saido umri umeenda tumuache. Simba wamepatia kumwacha Saido Ntibazonkiza. Ngoja tuone wale watu ambao wataingia, je, watafanya kile ambacho wamekifanya Saido kwa zaidi au chini yake tuweze kulaumu. Kwa sababu unajua usajili kama ambavyo wanasema ni kamari, lakini muda mwingine hutakiwi kuacha wachezaji ambao wana umuhimu kwenye timu wakati bado hujapata wale ambao wanakusaidia au hujui hao ambao wanakuja wanaweza wakakusaidia, si ndio? Lakini Saido Ntibazonkiza kwa wale wachezaji ambao wapo Simba ambao wameachwa au wanaachwa, ni yeye peke yake ambaye unaweza kumwekea mashaka kwa maana ya kwamba ya kile ambacho alikuwa anakifanya ndani ya uwanja. Pengine peke yake ndio unaweza kumtetea kwa maana ambacho alikuwa anakifanya kwa uwanja. Mabao 27, mabao 11 msimu huu, mabao 16 msimu uliopita. Yanamfanya Saido Ntibazonkiza kidogo kumwekea ile kinga ya kwa nini Simba wamemuacha. Kuna kitu alikionyesha ndani ya Simba Sports. Lakini kwa hao wengine hawa si wakina Luis Miquissone, Chilunda, si Abdalla Hamisi hao wakina Jobe, yani wakipewa mkono wa kwaheri kabisa unasema hawa walikuwa wanastahili, kwa sababu